Mwana wa Daudi, unirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu. Anaomba kurehemiwa. Endelea.
Basi wale waliotangulia
Sasa wale watangulia wako kwenye msafara hapo. Haya.
wakamkemea,
Unajua kukemea ni kama tunaongea pepo. Toka, toka wewe na wewe kinyagalagosi. Sijui haikungu Biblia haijaongea lakini na walimtishia. Endelea.
wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, "E mwana wa Daudi."
Ili anyamaze. Lakini yeye akazidi sana kupaza sauti yake. Kwa nini alizidi? Unaweza kusema na kujiuliza. Kwa nini alizidi kupaza sauti? Kwa sababu alisikia habari za Yesu. Haleluya. Akasema nimeazimia mpaka niende nikamsogelee. Haijalishi wamekukemea mara ngapi, haijalishi wamekukemea mara ngapi, wewe inatakiwa ujenge imani ya yale uliyojifunza, ya yale uliyosikia, yale uliyofanya kuanzia Januari mpaka leo tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 12. Hiyo ndio imani, sio habari za wanadamu, sio habari za watu. Huyu akaazimia moyoni mwake akasema nitaendelea kupata sauti yangu, haijalishi kukemea. Unajua maana kukemea? Kama tunapokemea pepo kuna kuhurumiwa hapo. Endelea msomaji wangu, umemaliza. Wakasemaje?
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake,
Angalau akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia akamuuliza maswali, nikufanyie nini?
na alipomkaribia alimuuliza, "Wataka nikufanyie nini?" Akasema, "Bwana, nipate kuona."
Nipate kuona.
Yesu akamwambia, "Upewe kuona, imani yako imekuponya."
Yesu akamwambia upewe kuona. Nani aliyemponya hapo? Nani aliye wanasema Yesu, wengine wana watu kuna nini hao?
Imani, imani.
Ndio wanasema Yesu. Huyu jamani, imani ndio ilimponya kwa sababu alisikia. Imani huja kwa kusikia. Aliposikia habari za Yesu anapita, ndio maana akaja akasema nataka kuona. Pengine alikuwa haoni fursa kwenye maisha, alikuwa haoni kufunguliwa, alikuwa haoni biashara, vitu vyote, akili imeshikwa, imekamatwa. Na ndio maana tunapoomba tumsogelee Bwana, anaweza kukupa akili nzuri, ufahamu bora, maana kumcha Bwana kunaongeza siku gani za mtu. Unataka kuongezeka siku zako, wewe mche Bwana tu.
Amen.
Mche tu Bwana. Ndio kanuni zake. Yaani hapo hayuko nje. Kwani unakufa mapema. Unamwachana na mahindi ulioandaliwa na wana wale gunia 10 za mahindi ule mwaka mzima, unakufa mapema kabla hujamaliza. Sababu ya dhambi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Marko 10:46. Tumuone tena hatimaye. Akauliza, nani anapita? Wakamwambia Yesu Mnazareti anapita. Hata leo Yesu atapita hapa. Atapita hapa tena baadaye. Yaani nitaenda kuomba atapita, watu watafunguliwa hapa na utaamini. Na anaenda kupita, wengine wanaanza kuona mashaka tena. Kuna watu bado wanaabudu mizimu, kuna watu bado wana vifungo hapa, wako wengi sana. Atapita hapa. Atapita hapa.
Marko 10:46 Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa.
Wakafika Yeriko.
Mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Sawa. Alikuwa ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na
Twende. Anasemaje na huyu? Aliposikia ndio imani ikaanza kujengwa, si ndio? Akaanza kufanya kupaza sauti yake.
kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Sasa hapa ni kundi kubwa, sio mtu mmoja. Wanamkemea, nyamaza wewe, kwanza huoni, nyamaza wewe, kauka nikufae, nyamaza wewe, kanisa la mabanzi, nyamaza wewe na mchungaji, watakunyamazisha. Lakini nilipojifunza kwa ujamani, niliona imani. Haleluya! Yesu anataka kuona imani kwako mama, anataka kuona imani kwako dada, pamoja na kuzomewa, pamoja na kusemwa. Mimi nikwambia hivi, shikilia imani hiyo uliyosikia kwamba Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anabariki. Usipoteze kwenye focus, endelea tu, haijalishi utachukua muda gani, lakini Bwana atatenda kitu kwako, lazima afanye, haijalishi. Huyu jamaa kama walimkemea, sembuse wewe unaokaa nao, haya mapito unaopita nayo, hawatakwambia kwamba hapa hakuna Mungu. Mbona mambo tangia umeenda hapo yameharibika? Sasa nataka kuiona imani. Jamaa akasema unirehemu. Endelea katibu.
Lakini alizidi kupaza sauti,
Jamaa hakubadilishiwa mwendo wake, akaendelea.
Mwana wa Daudi.
Aisee, hii imani mimi niliipenda, si kama unaelewa. Hebu unaposoma neno la Mungu tafakari kidogo. Huyu jamaa pamoja na kusemwa kwamba hauoni, kwamba wewe ni maskini, kwenu hawajasoma, wewe utafaulu kweli? Wewe kweli wewe utajenga nyumba? Wanakuzodoa na kukwambia, lakini jamaa huyu niliona imani kwake. Yesu akasema imani yako imekuponya. Na wewe jenga imani sasa, jenga imani. Unasikia nakwambia, jenga imani, inawezekana kufanyiwa kile unachotaka. Dhambi ndio adui wa kwanza anayechelewesha baraka zako. Dhambi inakusababisha utoke kwenye leni, kama alivyo, utoke kwenye kusudi, utoke, utakuwa unaimba unajianze kutengeneza vitu huko ndani, alafu ukija kufyatua namna hii, kishangaa baba sana kubeba mgongoni, twende mume wangu gani? Imekuwa ina wanashangaa, anakubeba, twende twende mke wangu. Upendo umerejea wa kweli. Sasa hii nikisema wengine wanashangaa, haya mambo ni ya kiroho. Haleluya. Sasa imani jenga mwenyewe, umesikia nini?
Amina.
Huyu jamaa wakamkemea, malizia hapo. Wakamkemea. Ndio maana nawaambia, ufika kwa mwana mama katibu, wewe unakuja usiwe kae wiki tatu hapo kanisani, unafyonzwa. Sasa adui anapoanza kuwataki watu. Sasa lazima wote twende sambamba, tukubali kuwa pamoja katika maombi, tukubali kuja kujifunza, tukae kwenye neno, tukae kwenye fundisho. Maana Yesu, hebu soma msomaji wangu. Kwani naanza tena kwenda huko.
49. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu mwenyewe inafika hivi kweli msafara unapita, hebu pige hesabu. Unajua nataka niweke kwenye hali ya kawaida. Mama Samia anapita, si ndio? Msafara unaelekea Ikulu. Halafu kajamaa kaombaomba kamekaa from nowhere, ile kalisikia habari ya Mama Samia anagawaga pesa njiani. Akaanza, Mama Samia nisaidie, sijala siku tatu kavu. Kaijenga imani, kanang'ang'ana, Mama Samia nisaidie. Sasa yule kwa sababu ni mtawala, hela si kitu kwake, haleluya. Maana kamesikia hela zipo, kama kwenye mechi tu milioni 5 5. Maana kamejenga imani, kakapaza sauti. Kwa nimekutolea mfano uweze sasa kwenye hadithi ili uelewe kwamba Yesu akasimama. Kusimamisha msafara wa Yesu halikuwa jambo dogo, ni imani. Kuna ajenda zingine zitakuwa zilazimishe mwaka kabla hujaisha ziji. Yesu akatishe msafara kwa ajili yako katika jina la Yesu. Akutokelezee wewe. Endelea msomaji wangu. Akasimama akasema mwiteni.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Wewe, pozi kidogo, pozi kidogo.
Wakamwita yule kipofu. Amen.
Hapo hapo kutolewa kwa mfano wa rais. Aseme sasa, njoo, nimeona pale kuna mama mmoja ana shida. Mwiteni aje. Wale wale waliokuwa nakukemea ndio wa kwanza kukubeba na twende, ili kwa baadaye utakapotoka na wao wakumbuke. Ndio nachokueleza katika jina la Yesu. Usiogope wale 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 ukemea, watataka tena wapate kitu kwako. Wala ni huyu jamaa. Huyu ndio mzee wa kanisa hakuna, anajifanyia kaombaomba pale kanisani. Ndio kapewa nyumba nzuri hivi na gari. Amina. Wengine wanashangaa. Huyu Yesu ana vyote. Ana vyote.
Amen.
Ana nini?
Yote.
Ana vyote. Kipi kikubwa kuliko uzima? Halafu na uzima wa milele. Hivi nini? Waulize walioko hospitali, figo zimefeli, moyo si umetanuka, ini limechacha. Nisikilizie hapo. Akipigwa hesabu milioni 12, nyumbani hata shilingi 500 hana. Anaanza tu niagieni. Lakini yuko Yesu mwenye majibu. Wewe unasikia habari hizi, anaweza kukuinua pale ulipo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Kama utapokea neno hili la imani, pokea uzima. Narejesha figo, narejesha moyo ulioharibika, narejesha ini iliyoharibika, narejesha kwa jina la Yesu. Naomba ini jingine, naomba moyo mwingine, naomba figo zingine. Pokea kwa jina la Yesu. Wewe kama unanielewa ninachosema, hata wewe unayenisikiliza uko kwenye mtandao, nikwambie hivi, pokea kwa jina la Yesu. Ukipokea kwa imani, hiyo figo unapewa nyingine. Sasa hivi pokea kwa jina la Yesu. Roho ya uzima ipokee. Inawezekana kupokea. Wewe unayesikia, acha mazoea. Yuko Mungu aliye ndani yangu, aliyebadilisha maisha yangu. Nikueleze hivi, pokea sasa, pokea yote yaliyoshindikana kwake inawezekana. Akasikia habari, huyu jamaa mpaka amesimamia msafara wa rais. Huyu sio halikuwa jambo jepesi. Imani ni kitu gani? Tatizo hawana imani. Akasema hata hapa hamna ambaye ana imani.
Hata huyu sioni ambaye hana imani, sijaona. Ambaye hana imani anakuja kanisani, jipigie makofi. Ambaye hana imani anakuja kanisani. Tendo la kusema kanisani, hiyo ndio imani. Kila mmoja ana imani hata kama ni ndogo. Hiyo hiyo. Kama naenda kanisani ni imani. Wanasaidia sana. Wanasaidia sana. Hiyo ndio nasema imani. Akasimamisha msamo. Umemaliza katibu? Malizia.
49. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Akasimama. Mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwita yule kipofu. Wakamweleza. Inuka. Wale wale wapambe wale ukemea. Sasa siri nyingine hapa, ukitaka wakomesha hao, funga masikio ya ndani. Na anachokisema Mama Stella anaweza kanielewa. Kuna mapito alipita yeye anajua. Funga masikio. Halafu ya nje acha yasikie, halafu yanapitiliza yanatoka yanaenda huko. Ya ndani ni kama umefunga, yani funga, hiyo ndio siri ya ushindi. Sasa Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio siri ya ushindi. Maana kama angewasikia asingekutana na muujiza. Kama utasikia watu, pengine tuko nao kanisani, ndio wanaokuvuta mashati, na wengine wako wana mambo yao. Miongoni kwenye kundi wanasema kwa Kiswahili, ndege wafananao ndio wanaoruka hondo hondo na hondo hondo mwenzake, kwale na kwale, Kwale na kwale. Njiwa siku hizi kuna mistake inatokea duniani hapa ya ajabu sana. Kanga na afya kae na kuku. Na utakuta wanapishana pishana tu. Ushawahi kuona eti na wabadilisha na kanga, unaona wanaenda sawa. Wanapishana kapishana tunaona hii mbona sio design yake. Na ukijisahau kikisikia kwe kwe, kumbe sisi sio hapa. Tumekoselewa kuwekwa hapa. Ndio maana wanahangaika sana. Lazima ujue kinachotakiwa kufanya kwenye maisha yako. Usivutwe tu. Sasa hivi wanakuja manabii. Sijasema manabii kwamba Mungu wala Mungu hafanyi kile kitu. Kwa nimejifunza ajabu sana. Kinachowafanya wapate ni ile imani. Kwamba wamesikia habari Yesu anasemwa. Wanachokutana nacho ni siri yao. Ila waliamini yuko Mungu. Na wengine wanapokea. Unasemaje sasa? Halafu baadaye wanakufa kiroho. Sababu wanasisimuka tu. Halafu kama Lady Pepsi ile si ndio? Wanakosa mizizi na wanakufa. Tuangalie hapa. Hebu tuangalie watu ambao hawana imani wana sifa gani? Ibrania 6:11 hadi 15. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye hana imani ni mvivu wa kusikia. Bartimayo alikuwa ni makini, yuko active kusikia nani anapita. Akaanza kuulizia kwa sababu ni mvivu, hakuwa mvivu wa kusikia. Ndio tunapata kama sikia. Una kiwanja umenunua. Anza kutembelea kila siku, naanza kuchora ramani. Chora chumba cha kitakuwa cha mke wangu hichi na watoto wetu, mtoto wa kiume wa kike. Ni kama akili, lakini ndio imani. Sasa watu nawaambiaga hawachukui practice. Nimekwambia una mtoto nunua gauni kama unataka wa kike. Hawanunuaji, unajua mimi nikisema hapa na shule sasa hawajaifanya. Na kama mtu amefanya, usichoke kusubiri. Fanya. Tuendelee.
Ibrania 6:11 hadi 16, Biblia inasema hadi 15, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile
Hadi 15. Anashauri anasema tunataka sana kila mmoja aizilishe bidii ile ile kwa Unaposema kwa utimilifu wa tumaini, maana yake ni matarajio.
kwa utimilifu wa tumaini hata mwisho.
Haleluya. Ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Matumaini, unatumaini. Mimi baadaye mtaniona tu, mtaona tu baadaye. Maana nayo picha naiona. Mimi siombi kama anayo picha naiona. Na hii picha nayoiona ni hatari sana. Na wale ambao tutajipanga nao ndio tutakaofika nao. Baba Digo na kitu aliongea na alipata ufunuo. Kuna wakati una sense washirika wako wanakuwa namna gani? Siwezi tu kuwapeleka kama na sense tunaona. Katibu hata nikimwambia aje alishanisoma hawezi kuondoka hapa, atakaa. Hata wale ambao hawajanisoma nikisema neno gumu anasema anajidai huyu mchungaji, lakini ameshaona kitu. Hawezi mtu akakaa sehemu hajaona kitu. Na kama umekaa hapa hujaona kitu una shida. Una shida kubwa. Unahitaji maombi ya toba, yani na wengine wanaona kama wanaonewa. Wasaidie sana. Kuna kitu aliongea huyu baba, nilishangaa sana. Si alifunuliwa nini? Mimi na sense huko ndani. Sisi ukikata tu mwanzo amekata. Huyu amekata kwenye frequency simuoni, sikuoni. Tena kwenye safu ya uongozi wote nawaona.
Na ingine Mungu ameruhusu mpite magumu, mpite njia ya jangwani ili mkuje kwenye mstari.
Amina.
Inakuja tu saa ya furaha. Inakuja. Naiona saa ya furaha inakuja kwa jina la Yesu.
Amina.
Na itarejea kwa jina la Yesu. Wote walionyamazishwa, hao ndio hawana imani, hawa ni wavivu wa kusikia.
Amen.
Unanyamazishwaje? Mtu anakubadilisha focus yako, unataka kwenda haelewi. Mwanangu sasa unasoma shule. Vijana watakuzumia ndoto zako zote mwanangu, na hela zote nilizotoa zitakuwa bure. Watakwambia chips, mwanangu wewe niambie wewe unataka mimi wala nishindwe. Basi kudanganya wewe ndio nakupenda. Baada hakuna atakayekupenda kuliko mimi. Hao ni waongo.
Amina.
Wasikudanganye. Na wanasubiriaga mtoto wa mchungaji huyu lazima watoto wakikushawishi, mimi mwanangu simo nimenao. Jitahidi.
Amina.
Malize maono yako, timize. Wako wanasaga meno watakudanganya. Na usirubuniwe na wewe binti au binti yoyote. Na mwanangu hata Joy nampenda sana. Na Mungu anampenda maana anafunua yote haya. Asikudanganye mtu. Asikudanganye kwamba I love you so much, ni muongo. Kuna kitu anataka mbele yake. Akipata hicho anachotaka anasema kumbe ndo hivi. Anageuka hivi. Akisha unasema kushoto geuka. Kulia tembea. Anaanza mbio. Tena na bahati mbaya ulikuwa ndio hujawahi, ukiwahi tu na mimba. Yaani shetani wa ajabu. Anajua kutengeneza ka frequency. Yaani anakutarget penyewe. Yuko binti yangu mmoja mwana CGM tulikuwa naye. Nampenda sana. Anaitwa Kimbia. Hata kama ni mongo. Shetani anajua tukiteka. Unajua maandiko sasa mpaka una fly. Tukiteka nyara kila fikra na elimu inayoinuka nini? Elimu ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine kuombea ufahamu. Tuombee watoto wetu. Hizi TVs, mapenzi kuanzia asubuhi mpaka jioni unajifunza nini? Kuanzia asubuhi, bwana jana nilikuwa nakwambia nikaona nikamwambia wife nilishangaa sana. Angalau nataka nafurahisha kama wanyama wanyama wanaongea lakini wale watafasiri. Sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eti wanaongeaga tu I love you sijui nini, mara fumanizi, sijui nini. Haya ya nini? Hayakujengi cha kufanya. Tafuta hata nyimbo za kuabudu, ukishindwa kalale. Au angalau michezo mingine ambayo inayofundisha. Huu ni utandawazi, ni shabaha ya shetani kuteka kizazi chetu. Hatukatai maendeleo, lakini lengo lake ni kuhakikisha hamwendi mbinguni. Ukubali usikubali. Na nguvu za Kristo nazo kidogo, maombi yenyewe tuna maombi, ndio maana nikumbusha. Tuna maombi ya kumshukuru Mungu na kukaribisha mwaka mwingine. Tunamaliza Ijumaa, sawa? Masaa mangapi? 24. Na wale ambao hampendi kufunga na kuomba, tutakuja tukutie moyo, tutakusaidia, lakini utakuwa umelia kidogo. Sawa? Utakuwa umelia kidogo. Sasa una wangapi walikuwa Ijumaa? Tulipiga na tukapiga na maombi ya kufuatana, tukakili kila mmoja. Sasa wewe unajikata, nimetangaza maombi. Labda kama hawa wengine wanaokuwa na kazi zao. Kama bwana kazi zako, hakikisha ukija saa 12 si umefunga, njoo kanisani. Kwani kuna beri hapa kwamba waliochelewa hamna kuingia? Kuna beri hapa? Sasa hata halina milango, unaingia saa yote full charge every time. Yaani hapo utashtahukumiwa mwenyewe kwa sababu ya uzembe wako. Yaani full charge liko wazi. Alafu unasema eti kwamba full charge. Nataka yule jamaa amekimbia, ameenda wapi? Huu sio muda wa pikipiki, ujumbe ulikuwa unamsaidia. Muona shabaha shetani. Kesho anatoka anasema mchungaji amenionea. Sababu ujumbe unafundisha wote. Nilikuwa nimeandaa somo la dhambi. Kwa mtakalihusu angalisha ujumbe. Hii hapa. Nilikuwa nimeandaa nifundishe dhambi, nini maana ya dhambi? Usiku ni mara Mungu akaniambia achana na hiyo. Nikapewa ujumbe mwingine, imani. Anasaidie sana imani. Wengine hawana imani. Anasaidie sana. Tuangalie sifa ya kwanza. Anapiga gharama alizotumia na wakati mwingine hajatumia kwa nguvu zake, ni wazazi. Ndio shida hiyo. Anakwambia, yaani mimi degree yangu na master yote ni 300,000, acha dharau basi. Bora nikae nyumbani. Sasa swali. Wewe mwenyewe jiswalike mwenyewe. Kukaa nyumbani hata 100 haupati na kupata 300,000 kunajifunza na kutafuta uzoefu mwingine. Kipi bora? Si 300,000. Hatua ya kwanza ni imani. Mimi nilifeli mtihani. Lakini kuna kauli. Kusikia, haleluya, haleluya, haleluya. Kusikia kuna faida ukisikia vizuri na ukaamini vizuri, maana nashangilia, maana mimi nashangilia. Kwa sababu gani? Niliposikia jamaa nikasema, rafiki yangu umefeli mtihani. Sawa kabisa rafiki yangu. Sasa mambo yamekaa. Kufeli mtihani sio kufeli maisha. Kweli.
Nikasema kumbe ndio hivyo. Nikajichanganya kwenye zege na mimi nimo, kwenye simenti na mimi nimo. Sasa nimefeli mtihani sio maisha. Nikaanza kupambana. Nachoka kabisa. Hii ni ushuhuda wa kweli. Huko huko mbele kwa mbele nikapata kazi. Unasemaje wewe unakata na degree zako na master? Amina. Na zako zimekaa ziko ukutani. Kila siku naangalia, sasa nilivyokuaga civics. Yaani wani ya 10 na ngapi? Na wani ya 7. Si ya, yani wani. Inatusaidia nini wani ya 7? Sisi tuna noti mfukoni, Yesu tunaye moyoni, alafu kuna wewe una cheti ukutani, mfukoni huna kitu na Yesu huna. Si ni hasara hiyo? Haleluya, haleluya. Tuliposikia imani, tukapokea imani ya Yesu Kristo, tumeona uzuri wake huko huko mbele kwa mbele. Wewe hela ziko nyingi, unakaa tu hapo juu, funguka kwamba hiyo inaweza ikawa ukatafuta vijana ukawaajiri. Funguka basi. Imani ni kusikia. Niliposikia kaanza kaenda, akaja wakaja wakunyamazisha, wakaanza jirani yangu, utaweza hizo kazi rafiki yangu wewe za zege? Kaambia mzee nitaweza tu. Sasa kama nimefeli nifanye, nitaweza, napambana na hali. Nikaendelea, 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 nikapambana. Pambana nikapata kazi. Dukani tena nikapata kazi. Wakuninyamazia na akatokea yule mzee nilimkuta na amefanana sura kama ya kwangu, ila alikuwa ni mkubwa mkubwa. Rafiki yangu tulikuwa tunashusha sehemu tera. Na nafahamu tera, wengine wanasema hata wajua na magari hapa. Sehemu tera. Hamna vijana wavivu kabisa siku hizi. Yaani mimi nikaanza kushusha gari, tunashusha kichwa na tera. Alafu bosi na kwa mjanja anatupa posho 5,000. Tunapanda tu kumfly. Mshahara huko pembeni. Wakaniambia utaweza hizi kazi? Nikupa unapandisha huko wewe ulifika pale ofisini pale. Nikuta liko pale hivi namna hii. Unaweka tu ti ti, unakuta huko unaweka ti. Huku unatoka huko hoi. Ukifika unasema Yesu nitie nguvu. Ukifika unaoga, ukiona umechoka sana unajiboost na kapanado. Ili angalau kesho amke uko vizuri. Nikaendelea, nikaendelea. Bwana ikafika leo na utakatifu na wizi hamna, kama kona hamna. Yesu akaanza kuniinua, akaanza kunipandisha, akaanza kunipandisha mpaka nikawa afisa masoko. Sio mpigie Yesu makofi. Sasa lazima uanze. Sasa nikwambia wewe anza kidogo kidogo, wekeza kidogo kidogo, anza. Warokole wakipata tena wakihani wakipata sasa. Ibada anapunguza, maombi anapunguza, kutoa anapunguza, anakuwa ni mwanauchumi. Umefeli kiroho.